Baada ya Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Simba katika mchezo wa Ngao ya Hisani na Yanga kutwaa taji au Ngao ya Hisani, afisa habari wa Yanga Haji Sunday Manara leo aliongea na waandishi wa habari na kuzungumza mambo mbalimbali yanayoendelea kubwa kuhusiana na timu yao, lakini pamoja na ushindi huo. Lakini moja kati ya vitu ambavyo ameviongea ni kujutia kuchelewa kujiunga na mabingwa wa nchi Dar es Salaam Young Africans.
Mwanadamu anaumbwa na kinyongo. Mimi sio malaika, I'm not an angel. Mimi sio Mungu wala sijapata daraja ya utume. Mungu kaniumba binadamu wa kawaida mwenye nyongo. Swali hilo hilo ungewahi kumuuliza toka nimetoka kule mpaka hiyo juzi, ameweka posti ngapi negative kuhusu mimi? Zinafika 70. Hamjawahi kuquestion hilo swali. Ndio wakati mwingine mimi baadhi ya waandishi wanacheka kweli. Hamjawahi kuquestion. Zaidi ya 70. Haji, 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 Haji. Ulisikia mimi nimecomment au nimehoji? Inafika wakati na mimi binadamu. Alafu umeona kanipiga mimi siku zote sijasema, lakini alipomgusa Bangala mchezaji wa Yanga, sisi nauliza tu, kwani swali langu lina ubaya gani? Simauliza wewe umesikia maumivu wewe au nini? Kwani shida ilikuwa nini? Simauliza tu. Mimi sijasema kwa ubaya, nimeuliza. Kwa sababu wewe unalalamika, yani wewe kila siku ni Yanga, Haji, Yanga, Haji, Yanga. Hawezi, yani unaonekana, yani mtu hata mtu mwenye akili huwa wakati mwingine anachunguliaga anasoma comment. Unaweza wewe una matatizo, huyu mtu kakuchukulia mkeo. Haiwezekani mwezi mzima ukilala ukiamka ni Haji. Nimekosa nini kwake? Wapi nimemkosea? Tunapatana wapi na wapi? Yeye anakaa Minyengwe huko. Tunagombania nini? Haiwezekani, hatuwezi kuendesha taasisi. Yote ni kuweka maslahi binafsi, tuweke maslahi ya mpira. Mimi sio niliyomnyang'anya ukatibu mkuu aloutaka. Mimi sio nilomuondoa TFF. Mimi sio nilomuondoa Azam. Mimi ni mtu tu nimekaa maskini ya Mungu. Mungu labda watu wa Yanga wameona kama naweza nikasaidia klabu hii ya maisha yangu. Yes. Mimi naijua Yanga. Mimi nimezaliwa kutoka jengo hili. Tembea huu mtaa Jangwani, hesabu nyumba zisizopungua 10 baada ya ile jengo kubwa la kiwanda cha Romages. Nyumba inayofuata ndipo utaona mimi na ukaribu wangu, baba zangu wametumika hapa. Unahoji kwa nini Yanga? Kwanza alisema hapo toka hawezi kupata kazi kokote. Huyu kawasema waajiri wake wa zamani, hamna taasisi itakayoajiri. We Mungu, inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Mwenyezi Mungu anatoa riziki bila mtu kupanga, bila hisabu. Siku ya pili na saini Yanga, Yanga, kwani umemchukua? Ya Rabbi stara we, unashindana na anachokipanga Mungu? Hawezi. Hawezi. Hawa kina Bumbuli tulikuwa tunapambana wakiwa huku, mimi nikiwa kule. Tumerudi tunafanya kazi kama timu. Sasa mimi hapa ni home kweli, sio home ya mchezo. Ninaposema hapa mimi ni nyumbani, ni nyumbani, na kule nilipewa, nilikuwa kama vile nimevurugwa, sijui nilirogwa, sijui sielewi. Maana sasa sielewi nilikuwa nafanya nini, wallahi alazim. Mungu anisamehe, Mungu we, usinirejeshe mahali pale mimi, utanitia dhambi za nini mimi? Huku napata raha, hebu niangalie. Look at me guys. Look, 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 look. Watu napata, angalia, flat kila mahali. Mzigo upo. Wasiwasi gani? Hii ni timu kubwa sana. Ona mimi kule nilikuwa napenda, nilikuwa nakaa majonzi, moyo unaniuma, nasononeka.
Swali lingine.